Naam, tumesema kwamba wanazuoni hawa ambao wanatafutiana baina yao, isipokuwa kuna cheo ambacho ni kigumu kukifikia, hawa wanazuoni hawezi kufikia, fadhlan kwamba yani hata kukitamani, kwa sababu ni cheo ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahusisha watu fulani miongoni mwa watu, watu fulani miongoni mwa watu. Manzilatan istafallahu laha nasa min khalqihi, ni cheo ambacho Mwenyezi Mungu amewachagua watu fulani katika viumbe vyake. Tilka almanzilatu hiya manzilatu risala wanubuwa au manzilatu nubuwati wa risala. Cheo hicho ni cheo cha unabii na utume. Hivi vyeo viwili vya unabii na utume, mwanadamu asokuwa hawa, yani hata usikikurubie. Ukiwa na tabia mzuri hutomshinda huyo mtume. Ukiwa na huruma sana, mtume ana huruma zaidi. Ndio hawa faulaika althullatul mubaraka min anbiya illahi wa rusuli, ni kikundi ambacho kimebarikiwa miongoni mwa manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mitume wao na mitume wake. Qad balaghu manzilatan faddalahumullah, cheo hizi za hawa ni Mwenyezi Mungu amewapa. Walan yasila ilaiha bal lan yuqaribuha ahadu min nas, hakuna atakayekifikia, bali hakuna atakayekurubia kukifikia cheo kama hicho ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa hawa mitume. Mwenyezi Mungu asema istafahumullah, Allahu yastafi minal malaikati rusulan wa minan nas. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachagua mwenyewe kutoka na malaika. Miongoni mwa malaika kuna Jibril, kuna Israfil, kuna Malakul Maut, malaika wakubwa wakubwa. Wa minan nas, na katika watu pia Mwenyezi Mungu anawachagua kuwafanya ni mitume. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalata, Mwenyezi Mungu anajua zaidi utume wake ampe nani, utume wake ampeleke nani. Wa innahum indana lamina almustafaina alakhyar, na hao mitume mbele yetu sisi ni wale ambao tuliowachagua tena walio bora. Nasarallahu man nasarahum wa awahum, Mwenyezi Mungu atawanusuru, atanusuru wale ambao atakaonusuru mitume. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al-ashhad. Mwenyezi Mungu atawanusuru na atawahifadhi hawa mitume na waumini. Inna lanansuru rusulana walladhina amanu, sisi ni wenye sisi hakika sisi tutawanusuru mitume wetu na wale ambao walioamini vile vile tutawanusuru. Wa yawma yaqumu al-ashhad, na siku watasimama katika hapa ulimwenguni na siku ambao watasimama siku ya akhira. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaadhibu, au Mwenyezi Mungu anawaadhibu wale ambao waliwapinga na kuwakadhibisha mitume wao, mitume yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wale ambao waliwafanyia uadui mitume. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema walaqad istuziya birusulin min qablik, amwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, hakika walifanywa shere na kufanywa istizai mitume kadha wa kadha kabla yako wewe mtume. Fahaqa billadhina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un, yakawapata adhabu yaliyowapata wale ambao walikuwa wanawachezea shere na kuwakejeli mitume yao kwa lile ambalo walikuwa wakifanyia. Sasa utakuta kwamba haya ni baadhi ya mambo ambayo lazima wanadamu wayajue. Kisha katika hawa mitume wenyewe ambao tumeelewa kwamba mitume ni bora kushinda wanadamu wote ambao Mwenyezi Mungu aliowaumba wao wanadamu, lakini wamepewa wahi ni bora wao. Sasa katika hawa mitume wenyewe pia wanatofautiana wao kwa wao. Wewe huwezi kumfikia mtume wenu yote kwa tabia, kwa umbile, kwa shujaa, huwezi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia amewafadhilisha hawa mitume wao kwa wao. Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu asema tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Hao mitume faddalna ba'dahum ala ba'd, nimewafanya bora baadhi yao kwa baadhi. Miongoni mwao minhum man kallama Allah, kuna wale mitume ambao walizungumzishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akazungumza nao. Warafa'na ba'dahum warafaa ba'dahum darajat, na wengine Mwenyezi Mungu akawapa nini? Akawapa daraja kubwa kubwa. Katika hao mitume Ulul azmi afdalur rusul. Kuna wale mitume ambao wanaitwa ulul azmi minar rusul, nao ni watano. Na katika ulul azmi minar rusul kuna mitume wawili, al-Khalilain, Ibrahim alayhi salam na Muhammad sallallahu alayhi wasallam, afdalu salatu wassalam. Hawa mitume wawili ndio bora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amewatukuza kwa mitume wote ambao waliobakia. Pamoja na hao, katika hawa ambao ni wawili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtukuza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kushinda Nabii Ibrahim. Hii ni hikma zake Jalla wa Ala, haulizwi anayoyafanya, na mwenyewe ana hikma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia aina nyingi nyingi, na wanadamu lazima wakubali mambo kama haya, kujua kwamba tusitoke katika fikra kwamba hawa mitume ni wanadamu, lakini wana fadhila, lakini wametukuzwa na vyeo wamepawa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na fitra, kwa sababu wanadamu wameambiwa waamini hawa mitume. Sasa fitra ya mwanadamu inakubali kwamba hawa ni wakweli, inakubali kwamba wao wakisema wasema ukweli, maneno yao ni maneno ya kiakili. Haya zote ni kwa sababu wao wamechaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na ukubwa wa mitume hao na daraja zao kubwa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa, illa annahum bashar, illa annahum bashar, ni wanadamu, si kama sisi, lakini ni wanadamu, wana vyeo, ni wanadamu. Yamrudhun, wanakuwa wagonjwa. Hata wewe unakuwa mgonjwa, lakini ugonjwa wa mitume ni ugonjwa ambao ni hafifu. Wayahzanuna, na wanahuzunika kama unavyohuzunika. Yabkuna, wanalia mitume, na mtume wetu sallam alilia. Watadhiqu sudurahum, na hata nyoyo zao zapata tabu, zasikia dhiki. Na wamutuna, na mitume wanakufa. Mwenyezi Mungu asema wama arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim, hatukumtumiliza Muhammad mtume, hatukuwaleta mtume kabla yako wewe isipokuwa ni wanaume, na hakuna mtume mwanamke. Hayo hizo dini ya kusema kuna mtume wanawake hakuna. Mitume yote ilikuja mwanaume. Rijala nuhi ilaihim, ni wanaume ambao tuliwapa wahi sisi. Hawa mitume tulipa nini? Ni mitume wanadamu ambao wampa wahi ndio wakawa mitume. Ndio Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kuhusu wao, yani kupata dhiki, fala'allaka tarikum ba'dha ma yuha ilayka wa dha'iqun bihi sadruk, huenda ya Muhammad tarikum ba'dha ma yuha ilayka, watakuacha yale ambayo tumekupa wahi wewe, wadhaiqun bihi sadruka, na moyo wako wasikia dhiki, kwa sababu maamrisho mengine ilikuwa maamrisho kuwaambia watu, na lazima awaambie watu, na lazima afanye, kwa sababu ni mtume, hana njia ya kukataa, si tabia ya kukataa mitume sallallahu alaihi wasallam. Na wengine anakuwa wagonjwa. Mtume Ibrahim asema wa idha maridhtu fa huwa yashfin, nikiwa mgonjwa Allah subhanahu wa ta'ala ananipoza. Na wanadamu watakawajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanapokuwa wagonjwa, watoe sadaka, wamombe Mwenyezi Mungu, pamoja na kutumia visababu vingine, sababu nyingine za hospitali na madawa ambazo zimeidhinishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun, amwambia mtume wake, sisi tunajua ya Muhammad, wewe wasikia dhiki kwa hao Makureshi wanavyokusema wewe, wanavyosema maneno ambayo mengine hayastahiki, wasikia dhiki, sisi tunajua. Mwenyezi Mungu ajua Makureshi walikuwa wasema nini kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio hivyo kusema fal anbiya'u basharun laysa fihim shay'un min sifati rububiyya au uluhiyya, manabii na mitume ni wanadamu ambao hawana sifa za uumbaji. Hakuna nabii au malaika hata moja aliyeumba hata mdudu tungu, hakuna. Sifa ya kuumba ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wao mwanadamu ni mwanadamu na wanadamu hawaumbi, Au uluhia au sifa za kuabudiwa. Mtume haabudiwi wala malaika hawaabudiwi, na ndio kwamba wao watakufa au wao wamekufa, na mwisho Mtume Muhammad sallam amekufa. Mwenyezi Mungu asema wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun.
Wama ja'alna libasharin, hatukumjalia kiumbe chochote min qablika, kabla yako wewe Muhammad, alkhulda, kwamba ni abakie. Hakuna, si kiumbe, si mtume, si yote, hakuna aliyobakia. Afa immitta, na wewe Muhammad ukifa, afahumul khalidun, wao watabakia kweli? Si tutabakia, tutakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtume wake aseme, qul ya Muhammad, waambie. Lazima aseme. Hii Qur'ani Muhammad alisoma sallallahu alaihi wasallam, yeye ndo aliteremsha Qur'ani aseme qul, naye anasema qul, Qul la aqulu lakum indi khazainullah, mimi sisemi kwamba mimi nina hazina za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala a'lamul ghaib, wala mimi sijui ghaibu mpaka Mwenyezi Mungu anambie, mpaka nifundishe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala aqulu lakum inni malak, wala mimi sisemi kwamba mimi kwenu nyinyi ni malaika. In attabi'u illa ma yuha ilayya, kazi yangu mimi, jukumu langu mimi Muhammad, aseme Muhammad jukumu lake ni kufuata ile wahi ambao, ule wahi ambao ameletewa yeye na Jibrili basi. Kisha akasema qul hal yastawi al-ama wal basir, kweli wanakuwa sawa anayejua hayo anayoona na ambaye haoni? Afala tatafakkarun, hamufikirii mkazingatia haya ambayo mnaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote ni kwamba watu wataka wajue. Katika pamoja hawa ni mitume, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawa mitume amewapa mambo special, mambo mahususi ambao wanadamu wao, lakini wanadamu wengine hawakupawa. Na hivi ndivyo vyeo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa mitume. Katika cheo Mwenyezi Mungu amewapa mitume, na kwa sababu kuitwa mitume ni wahi, mwanadamu hana wahi anaopawa. Mwenyezi Mungu ateremsha Jibril ambaye ndio aliyoteremshia mitume wote na wahi. Katika cheo kingine au daraja nyingine ampawa ni isma, hifadhi, hawakosei hao mitume. Katika daraja nyingine ambayo mitume ampawa, anna a'yunahum tanam lakin qulubahum la tanam, walala macho lakini nyoyo zao ziko nyoyo zao huwa hawalali nyoyo zao. Na katika daraja nyingine mitume wamepawa annahum yukhayyaruna inda almauti, mitume akija malakul maut huja kumuuliza na kumtaka shauri, wataka kutaka nikutoe roho au hutaki? Naam, hal turidu an tabqa bashara mukhalladan au tamut, huulizwa na malakul maut, wataka ubakie mwanadamu wenye kuishi milele au wataka kufa? Mitume huulizwa kinyume na wanadamu. Wa minha, na katika khususia ya mitume, annahum yudfanuna fil makani alladhi matu fihi, mitume wote huzikwa pale mahali ambapo wao wamekufa. Pale walipokufa ndipo wanazikwa, hawapeleki mahali kokote, hawapeleki kuzikwa na watu wengine, bali wao huzikwa pale pale ambao wamefanyaje, walipokufa. Wengine watatukuliwa wazikwa mahali pengine, lakini wao la, yani mahali ambapo huzikwa na watu. Qad jaa fi alhadith ma qabada nabiyyun ma qubida nabiyyun illa dufina haythu yuqbad, yani hakutolewa roho, hakufa mtume isipokuwa alizikwa pale mahali alipokufa. Wa minha, na katika cheo cha vyeo vya mitume wote, anna Allah subhanahu wa ta'ala harrama ala al-ardi an ta'kula ajsadahum, Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala ameikataza na kuiharimishia ardhi hii ambao watu wamezikwa, na miongoni nao mitume wote, yani miili yao haiozi, miili yao iko vile vile. Wa minha, na katika ukubwa wa mitume na vyeo vao ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafanya annahum ahyaum fi quburihim yusallun, mitume wote wako hai makaburini mwao. Lakini kuwa hai huku haimaanishi tuende tuwaombe. Uhai ambao anayejua wewe Mwenyezi Mungu, wako hai wanaswali, ni uhai wa barzakhi, hakuna mwanadamu anaojua isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Peke yake. Na haya ndio mambo anayotaka mwanadamu au Muislamu ayafahamu sana, kwamba mitume wako hai, wanaswali. Tutarudi katika kipindi kingine. Wa sallallahu alaihi wa Muhammadin wa jazakumullahu khair.